Mizi leo nataka niwapitishe kwenye kitu kimoja muhimu sana.
Eh.
Yanga hawataki kudhaminiwa, Yanga hawataki kufadhiliwa, wanataka kudhaminiwa.
Hawataki kufadhiliwa.
Yanga haitaki kufadhiliwa, inataka kudhaminiwa.
Ehe. Kudhaminiwa. Okay.
Kwa mara ya kwanza katika mkutano wa Young Africans wa kikatiba, kwa mujibu wa katiba ya Young Africans, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ambacho amekizungumza hapo jana. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni rahisi kumwona akiongea mtu mwingine ambaye hayuko ndani ya Yanga, lakini katika yale ambayo ameyasema yanathibitisha wazi kwamba kuna ukomavu ndani yake na kuna kila sababu ya vilabu vyetu kuweza kudhaminiwa na si kufadhiliwa.
Kuna tofauti hapo eh?
Yes.
Mm.
Mfadhili ni yule mtu ambaye anataka kufanyia ufadhili kwamba sasa kipande leo takwenda kula au leo takwenda kutalii, lakini kesho asifanye vile kwa sababu hakuna makubaliano aina yoyote.
Mm. Ndio.
A commitment.
Lakini mdhamini mnasaini mkataba
Ah, kwa kumbe siku zile ulivyonunulia chai pale unifadhili pia.
kwamba ni ufadhili bwana, twende tu bwana,
Eh, hapo kila ninunulia chai nzito sana.
unalipata vizuri. Kwa yule ni ufadhili.
Eh. Pale umenifadhili.
Udhamini tuna saini na kuna vipengele vyake unapaswa kuvifuata ili baadaye tusije tukasema Ambokile hatoi hela.
Ah, okay. Ah, hiyo iko deep sana. Nimekupata.
Unaelewa vizuri. Sasa jana katika mkutano wa Young Africans, Engineer Hersi alijaribu kujikita katika kuifanya Young Africans kuondokana na ufadhili kwenda katika udhamini, kwa maana kwamba nguvu kubwa ya 51% mchakato utakapokwenda kukamilika ni kwamba wanachama wajue wana nguvu gani kwenye klabu yao.
Nimekuelewa. Mhm.
Na ndio maana mpaka dakika hii klabu ya kwanza Tanzania yenye wanachama hai, asana oya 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 oya, wanachama hai ni Young Africans. Ina wanachama 91,000 na ushe ambao wote wanalipa kadi zao na kufikia katika mwezi, si ndio? Mapato ambayo wameyapata katika kulipa kadi za wanachama wameambulia bilioni 1.1.
Bilioni 1.
Na pointi moja. Sasa nini maana yake? Amejaribu kusisitiza kwamba lazima wanachama wajue majukumu yao, kwa sababu moja kati ya mtaji katika timu ambayo ina wanachama, mtaji namba moja ni wanachama. Lakini pia akasisitiza kwamba mtaji mwingine ni uwanja. Na kama tutakuwa tumefuatilia vizuri ni kwamba jana alikuwa amezungumza na waziri husika wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi, Mheshimiwa Ndejembi, na alithibitisha kwamba hati ya Yanga ndani ya wiki mbili hizi wanakwenda kuipata, kuonyesha kwamba wanakwenda kupata kuanza mchakato wa kuweza kujenga uwanja. Kwa nini? Uwanja ni sosi ya mapato kwa klabu.
Ambokile wameongezewa eneo eh?
Wamepata taarifa hizo wapi?
Nauliza.
Kumbe unauliza.
Ngoja tupate hati kwanza.
Mpate hati kwanza.
Ngoja wapate hati kwanza tuzungumzie.
Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho ujenzi wao hawakuanza kama ambavyo walisema, kwa sababu waliomba nyongeza ya eneo pale katika eneo la Jangwani.
Maana mpaka hati nakuja eneo limeongezeka.
Ndio maana nimeuliza hilo swali, wameshapata lile nyongeza ya eneo ambalo waliliomba serikalini
Na nikimnukuu aliongeza kusema kwamba kuna muda Yanga wanakuwa wanakwama, wanakwenda kwa GSM. Sawa. Kwa moja kati ya kipaumbele ambacho walichokuwa nacho kupitia kiongozi wao ni kwamba kuondokana na ufadhili kuja udhamini ambao ndani yake kuna mikataba. Sawa. Ni kitu ambacho ni mfano wa kuigwa katika timu zetu zote kwa asilimia kubwa hizi ambazo ziko na wanachama.
Kwa maana nyingine hapo wanakuwa wana uwezo hata wa kumbana sasa, mdhamini bwana hivi vitu havijaenda bwana haujatimiza hili bwana.
Nakupa mfano mdogo. Za chini za chini za chini zimekuwa zikiibuka kwamba Mo Dewji hatoi hela baadhi ya wanasimba, na hata wakati dabi imemalizika ilikwenda kuibua mambo mengi sana, lakini baadaye yakaja yakatolewa kwamba hapana.
chini ya carpet?
Na hata Mo mwenyewe alipokuja kutoka hadharani akasema haya yanayosemwa ni kutugombanisha. Lakini kwa nini anasemwa yale? Inawezekana kwa sababu kwenye swala zima la ufadhili na udhamini bado hakujakaa sawa.
Kwa wanatakiwa wawe mdhamini.
Kwa Young Africans ni mfano wa kuigwa katika hili. Tunapoanza kuona viongozi wanaposhinikiza wanachama wao kujua wajibu wao kwenye vilabu, kwamba wao ni sosi namba moja, na akasema wazi kama 51% inazidiwa na 49%, maanake bado mtaendelea kupiga magoti tu, kwa sababu 51% katika mchakato wa mabadiliko ndo wenye nguvu, na yeye yuko upande wa 51%, maana yake ataumbuka kama hakuna maokoto. Na ndio maana kanahimiza zaidi kwamba huu ndio muda kuhakikisha kwamba wanapata uwanja wao Yanga, lakini pia wanachama kujua wajibu wao kulipa kadi za wanachama ambao wako 91,000 na ushe kwa hivi sasa. Unipata vizuri, na kupata mapato mengine ya si ya kiufadhili ila ni kiudhamini, kwa maana kwamba uwekezaji wa kimikataba. Utaondokana na bwana fulani atoe hela bwana fulani kasusa, haiwezekani. Kama kasusa mna mkataba kamfunge, kafungue mashtaka.
Mkataba hamna chupri chupri nyingi.
Sio nalecha kitu. Kwa unapokuwa umeingia mkataba na mtu, kama anashindwa kufuata vipengele vya mkataba, hata wewe kipande si una mkataba na EFM, si ndio? Kwa kama hujaingia kwenye program, si ndio? Wanaangalia makubaliano yenu yalikuwaje.
Ndio.
Utaingia kwenye kipindi chochote, si ndio? Kwa nyakati zozote ngumu na sio ngumu.